Pili, tuna makanisa yetu mengine hapa yote yamefanyaje? Yameondoka. Lakini achilia mbali, tuna nyumba za wananchi wetu ambao pia zimezuliwa paa, lakini zingine zimedondoka. Nadhani nimepata taarifa jana usiku tumepata madhara ya nyumba kuanguka ikaangukia watu. Imeangukia mama na watoto wake wawili, lakini kwa kushirikiana na wananchi, na mimi niwapongeze sana wananchi wangu kwa ushirikiano wenu. Tumeita gari, gari imekuja imewabeba, wako Kitete. Hadi sasa tunapozungumza hali zao sio nini? Sio mbaya, lakini mtoto mmoja amevunjika mguu, lakini pia mama alikuwa anapika mle ndani, ule ukuta ulipomwangukia uso wote ukaenda jikoni. Kwa hiyo hali ya usoni kidogo si nzuri sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio muweza wa kila jambo. Kwa sababu haya yametokea na hakuna aliyeyapanga. Tumeshatoa ripoti kupitia vyombo vyetu vya serikali, naamini pia watajua cha kusema. Kwa hiyo kwa kipindi hichi, yule ambaye tuna uwezo wa kushirikiana, tushirikiane, tuangalie jinsi gani ya kuweza kuwanusuru wananchi wetu ili waweze kuwa na mazingira sahihi. Nashukuru Mungu, majirani mmejitokeza, wengine mmehifadhi watu. Na mimi nashukuru Mungu hata pale kwangu kifika leo mizigo ya watu imejaa pale na watu wako pale, wamepata kuja kupata hifadhi. Kwa hiyo tuna nyumba nyingi ambazo madhara haya yamesababisha na mazingira kama haya. Hatuna cha kusema, kikubwa tumshukuru Mungu kwa sababu hatuna kifo hata kimoja. Lakini hapa naweza nikazungumza kama mtaa, lakini bado tuna mtaa wa Mlimani. Pia kuna wananchi wangu ambao pia wamepata madhara kama haya. Kwa kikubwa tuendelee kushirikiana. Najua familia hii chakula kimeharibika, kimefanyaje? Hebu tuwashike mkono, mwenye 100, mwenye 200, mwenye unga, mwenye mboga, tuwasaidie ndugu zetu. Tuna nyumba zaidi ya 20 ambazo hadi leo hatujui watalala katika mfumo gani. Kwa hiyo kikubwa tushirikiane ili tuhakikishe kwamba mazingira yanakaa vizuri.
Kwa majina naitwa Omari Juma Katembo, ndio katibu kata Chama cha Mapinduzi kata hii ya Ng'ambo. Kwa kweli nimepokea kwa majonzi, tukio hili ni zito, lakini kwa sababu ni la Mwenyezi Mungu hatuna jinsi. Kifupi huwa wanasema kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Lakini hata hivyo, baada ya kutokea tatizo hili, kwa kweli tumeumia sana pamoja na wananchi, lakini toka jana usiku hatujalala. Lakini kuna baadhi ya watu wamepondwa na nyumba, lakini bado makanisa kama manne yamevunjika, yamesambaa kabisa. Lakini baadhi ya nyumba zingine zimetolewa paa. Lakini namshukuru Mheshimiwa Diwani pamoja na wananchi kwa pamoja kwa ajili ya kujitokeza katika tukio hili. Tuko bega kwa bega toka usiku, watu hatujalala kwa kunusuru hao watu. Hivyo tunaomba sana na serikali kwa taarifa hii iweze kutusaidia. Lakini hata hivyo tumeomba wananchi ambao wana nafasi zao wahifadhi hawa wananchi, kwa sababu tukio ni la watu wote. Hili ni tatizo kubwa kwa kweli, tunasikitika. Chama kimepokea kwa masikitiko, lakini hatuna jinsi, yote ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunaomba kwa sababu tukio lijatokea maafa, basi tunashukuru sana kwa hilo. Tunawaombea walioko hospitali, Mwenyezi Mungu awasaidie, awape afya njema, lakini tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu, kwani ni tukio kubwa, halikatishi tamaa. Yote mipango ya Mwenyezi Mungu, linalopangwa na Mwenyezi Mungu halipanguki. Hivyo tuweze kuomba sana kwa Mwenyezi Mungu mambo yote atusaidie, kwa sababu tukio ni kubwa, hatuna jinsi ya kufanya.
Ni mchungaji wa kanisa hili, naitwa Steven Bukuku. Niko hapa kuchunga kanisa hili ambalo limeanguka kama mnavyoliona. Ajali hii imetokea jana saa 1:30, saa 1:30 hivi kuelekea saa 2, na nimeletewa taarifa nikiwa nyumbani, na nilipofika hapa kwa kweli sikuweza kustahimili, ilibidi tunirudi nikatulie nyumbani. Bahati nzuri wakawepo viongozi wenzangu kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa vitu vingine vidogo vidogo walivyoviokoa na kuvitoa. Tunashukuru Mungu kwa sababu hakuna aliyepoteza nafsi yoyote, kwa sababu hapakuwa na mtu yoyote ndani ya jengo. Hiyo ndio jambo kubwa ambalo tunamshukuru Mungu. Na sasa zaidi ya yote tunahitaji tu msaada wa maombi kwa wadau wote na kwa namna yote ambavyo wangeweza kutusaidia ili uweza kurudi katika mazingira sahihi.
Kwa majina yangu naitwa Grayson Samuel Kahoro, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mtaa wa Kizigo. Kwa kweli kama unavyoona ndugu mwandishi wa habari, mazingira yalivyo, lakini si hapa tu, tuna maeneo kama 20 hivi. Hii ni nyumba ya ibada ambayo tayari imeshadondoka yote. Tuna nyumba za ibada kama 3 hivi 4, nazo zimedondoka zote. Kwa hiyo mpaka sasa waumini hawana pa kuweza kuabudia. Hivyo tunaomba serikali pia itusaidie hawa waumini Waweze kupata sehemu ya kuabudia.
Mimi ni mchungaji wa kanisa la TAG hapa Lwanzari. Jana kama saa 1 ndipo mvua zilipoanza kunyesha, upepo ulipozidi kuvuma, kijana akasema jamani, angalieni ukuta umedondoka. Tukachungulia kweli tukakuta ukuta wote uko chini. Tukamshukuru Mungu, tukasema basi Mungu ambaye ameruhusu ukuta uanguke namna hii, basi Mungu atafanya mambo makubwa zaidi ya haya. Tunamshukuru Mungu tu kwamba pale kwenye ukuta ulipodondoka hakuna mtu aliyeumia. Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwamba Mungu aliyeruhusu jambo hilo litokee, basi atasimamisha ukuta mwingine na jengo litakaa vizuri.
Sasa ingekuwa ndio hii miti ya Agrey hii. Maana miti inaondoka nayo.
Wito wangu kwa waumini kwamba kila mmoja asikie wivu
Hii iko imara.
kulijenga kanisa la Mungu tena kwa upya, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu sasa, sio kazi ya mwanadamu. Hii kumaibisha shetani, basi kila mtu mwenye moyo wa mapenzi ya Mungu basi aguswe, afanye mambo makubwa ili tuwashangaze jamii na kuishangaza dunia kwamba Mungu wetu ni mkuu zaidi.
Maanake hii hapa